Polisi katika sehemu ya Kitengela, kaunti ya Kajiado, wamemkamata mwanamke mmoja katika sehemu hiyo kwa madai ya ulanguzi wa watoto. Taarifa za wakazi ziliarifu polisi kuwa mwanamke huyo mwenye umri wa makamo alikuwa akimsafirisha mtoto mmoja mahali pasipojulikana. Mwanamke huyo, mtazamaji, anadaiwa kuwahifadhi watoto 15 nyumbani wanaotarajiwa kusafirishwa nje ya nchi. Gladys Mungai na taarifa hiyo.
Sio mara ya kwanza kwa visa vya ulanguzi wa watoto kuripotiwa nchini, lakini namna ambavyo visa hivi vimeongezeka mtaani Kitengela ni jambo la kuonewa imani. Watoto hawa wanadaiwa kufungiwa katika nyumba hii na kuachwa bila kupewa mahitaji ya kimsingi, hususan ikizingatiwa kuwa baadhi yao ni wa umri mdogo mno. Afisa wa masuala ya watoto mtaani Kitengela amesema kuwa mwanamke huyu hakuwa na idhini ya kumiliki makazi hayo na kwa vibali vya umiliki wa makazi hayo havitolewi kwa mtu kuwaweka watoto kwenye nyumba yake binafsi.
Kesi hizi zimekuwa nyingi sana Kitengela hapa. Watu kuwa wanachukua watoto wanaweka kama yatima, kutafuta nayo pesa kwa watu kwa nchi za nje.
Afisa huyo amekiri kutotambulika kwa makazi hayo gushi na chama cha maslahi ya watoto nchini. Hata hivyo, ametoa onyo kwa walaghai wanaotumia mbinu hii kujinufaisha kukomesha shughuli hii.
Watu wanaoweka watoto nyumbani kwao bila kufuata sheria, kwamba tukiwapata tutawaweka ndani.
Akizungumza kwa njia ya simu, OCPD wa Isinya Steve Weda amesema kuwa polisi wanapeleleza kisa hiki ili kubaini kichocheo cha biashara hii, huku akitaja kuwepo kwa uwezekano wa mwanamke huyu kujihusisha kwenye sakata hii ya kuwanasa watoto ili kujifaidi kifedha. Mwanamke huyu anadaiwa kuwahadaa watoto kuwatawapeleka kusomea shule za ng'ambo. Watoto hao kwa sasa wamo mikononi mwa polisi huku juhudi za kubaini walikotolewa zikianzishwa. Gladys Mungai, KTN Leo Wikendi.